Okay, pole kwa kuchelewesha, sababu nilikuwa nimeenda kuonana na kichwa kule, tulikuwa na mambo muhimu tulikuwa tunataka kuzungumza naye, ndio nikachelewa nikabidi nilale huko nisije. Lakini kwa sababu nimekuchelewesha na nilikwambia nitakuangalia chakula, chukua hizi chapati utakula, zitakusaidia. Sawa kakangu? Ni za kwako hizi,
Asante sana. Mungu akubariki kaka.
hata sina shida. Wewe ndo kajisaidie.
Asante.
Na wakati mwingine kama unapita tu na hii njia, wewe njoo tu hapa, hata usiwe na shida. Njoo, alafu ukijafika hapa mimi nitajua nitakupatia nini, sawa? Mm. Waweza enda.
Sawa, asante.
Ah, sawa.
Mungu akubariki sana kaka.
Ah, sawa, hata usiwe na shida.
Sawa. Unaitwa nani?
Naitwa Nila. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Siri.
Siri. Na kuomba kwa sasa tuwe marafiki.
Mimi.
Ndiyo.
Okay, sawa. Lakini ujue mi popote kambi. Leo umeniona hapa, kesho nitakuwa mbali. Kwa hiyo lakini sawa tu. Kula kula basi.
Mbona nakula polepole?
Kula kula. Mimi nyumbani unaishi wewe na nani? Peke yako? Sasa unapata wapi chakula?
Ninatafuta.
Unatafuta? Unatafuta kwa nani?
Kokote nitakapopata.
Kwani wazazi wako walienda wapi? Sawa. Usijali. Lakini hebu jaribu kuwa mkweli. Kwani husomi?
Sisomi.
Okay, sawa.
Sasa imekuwa ni mazoea, sio? Ha? Yamekuwa ni mazoea. Kwa hivyo mimi kuja kufukuza kwangu nyumbani pale sio mazoea.
Ah, nisikilize kaka. Kwani
Nikusikilize nini? Wewe mwau nini? Nikusikilize kitu gani mwanzo? Kitu gani chenye unaweza kuniambia?
Basi nisamehe.
Unaweza kuniambia nini?
Samehe kaka.
Kwa hivyo unaweza kunifulia? Ha? Bwana mwanzo umenichafua ujue.
Samehe.
Wewe.
Samehe kaka.
Sikiza wewe. Usiwahi kujirudia tena. Mmoja. Mwacha ujinga.
Mungu, msamehe sana, manake hajui atendalo.
Rafiki,
Poa poa. Umekuja saa ngapi?
nimekuja sasa hivi. Kisha uko poa?
Niko poa.
Kisha umekula?
Ah, niko sawa.
Basi ngoja, alikuwa amekuletea chakula pale nikakukosa. Ngoja nikakuchukulia.
Kaa basi tule.
Binadamu siwawezi, bora nibaki na Mwenyezi. Kuna jua, kuna mwezi, na kupangua hatuwezi.
Asante Baba kwa mkate na kikombe, kilichobaki acha mimi nikuombe. Abinadamu umetumba na unyonge, nikikosea naomba Mungu unione tena. Na siogopi mtu, namuogopa Mungu tu, na sijali lolote, namuogopa Mungu tu, na siogopi kitu, namuogopa Mungu tu, na sijali lolote, namuogopa Mungu tu. Hizi shida zangu zinanitosha, staki matatizo, staki matatizo. Hizi shida zangu zinanitosha, staki matatizo, staki matatizo. Walishapiga na stori, niko hoi, siponi tena, wakaapa sitoboi, sitoboi, sitoboi tena. Si walisema yatopita, leo Mungu kawanyamazisha, wakapanga paka vita, katikati yao nikapita.
Maraba. Wewe mtoto. Wewe si ndio umekuona kule ama amekufananisha?
Ni mimi.
Ni wewe.
Ndiyo.
Oh. Unaitwa nani?
Naitwa Nila.
Oh, unaitwa Nila. Mbona sasa unarandaranda mitaani? Hausomi wewe?
Sisomi.
Usomi? Usomi?
Ndiyo.
Wazazi wako wako?
Mbona unaniuliza hivi? Kwani kuna nini?
Sio kwa ubaya. Nilikuwa nakuuliza kwa sababu nijue. Kwa sababu wenzako temneni muda wako shule. Wewe mbona unarandaranda mitaani?
Wale wenye wako shule ni wale wenye wana future na wazazi wao wanazo pesa za kuwapeleka shule. Wale wenye wako shule ni wale wenye wazazi wao wanazo pesa za kuwapeleka shule, lakini mimi nitakachopata, Mungu atakachonipatia ndo nitakachokula.
Sasa wewe unaishi wapi?
Mimi naishi pahali kwenye pako peupe. Wale wanaishi nyumbani ni wale Mungu aliwajalia.
Na huku ulikuwa unaenda wapi?
Mimi nilikuwa naenda kutafuta chakula.
Kutafuta chakula?
Ndiyo.
Kwani wazazi wako walienda wapi?
Mbona unaniuliza swali kama hili? Kwani kuna nini?
Kwa sababu wewe ni mtoto mdogo sana. Unastahili ukaa nyumbani utulie.
Samahani, usiniingilie maisha yangu. Kwa heri.
Huyu mtoto vipi? Mbona muona kama anazurura tu mtaani? Ina maana asomi?